Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa televisheni ya Joy Gospel TV. Ni asubuhi nzuri ambayo Mungu ametupa ili tuweze tukajifunze maneno ya Mungu na kuweza kumfahamu Mungu kwa uzuri. Katika asubuhi kama hii, nikukaribishe uweze kwenda sambamba na mimi na uelewe kila ambacho ni nini hasa Mungu anatamani akuone ukifanya hasa katika maisha ya kumwamini yeye. Nikualike fuatana pamoja nami halafu tutakwenda vizuri. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Luchagula Missungwi, ninatokea katika kanisa la ZICC Kariakoo. Twende pamoja katika neno fupi la leo na maombezi ambayo tutakwenda kufanya mwisho wa kipindi cha leo. Haleluya. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza ujumbe unaosema kwamba njia za kibibilia za kuikuza imani yako hadi kufikia kiwango cha kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kuna njia ambazo zipo ambazo mtu anaweza akazifata hizo, na akizifata hizo mtu anaweza akaikuza imani yake katika kumwamini Mungu na hata kufikia kwenye kilele kikuu hasa cha mambo makubwa ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Imani yetu ni ya muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Imani ya kumwamini Mungu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Nikwambie msikilizaji na mtazamaji ya kwamba unapomwamini Mungu unajengewa uwezo wa mambo makubwa, uwezo wa kufanya vitu vya msingi kwenye maisha yako. Na nikwambie tu ya kwamba wengi katika Biblia tunawasoma ambao waliwahi kumwamini Mungu na kutembea na Mungu. Hakika Mungu hakuwaacha, alifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yao. Leo tunajifunza kutoka kwao ya kwamba kwa imani waliishi na wakafanya mambo makubwa. Hebu tusome katika kitabu kimoja kwanza kabla hatujaendelea katika vitabu vingine. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Biblia inaniambia hivi, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu unayenisikiliza sasa na unayenitazama, ni kwamba unatakiwa uwe ni mtu wa kumwamini Mungu katika maisha yako, ya kwamba huwezi kufanya jambo pasipo kumtanguliza Mungu. Unajua wakati mwingine wanadamu tunafika tunajiwekea imani wenyewe, lakini imani zetu hizo tunazojiwekea yamkini hazitusaidii, zinatuweka kwenye wakati wa mashaka na kuendelea kuishi maisha ambayo hayampi Mungu utukufu. Nikwambia ya kwamba imani sahihi na ambayo Mungu anaitazama na kuiona ni yule mtu ambaye anamwamini Kristo kwa matendo yake na kwa maisha yake akimpendeza Mungu. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu anapendezwa sana na mtu mwenye imani na mtu anayemtegemea yeye. Hawezi kufanya mtu huyo jambo jingine lolote, atafanya jambo kwa kulingana na maelekezo ya imani ambayo ameifuata kutokana na kila ambacho anakiamini. Kuna imani nyingi duniani, watu wana imani kila aina ya imani, na watu wanafanya kulingana na kila ambacho wanakiamini. Lakini kuna imani moja ya msingi ambayo Mungu anaiangalia, ni kumwamini Mungu katika njia ya kumpokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika eneo hili ambalo tunakwenda kujifunza leo, eneo hili ni la msingi sana ya kwamba hatuwezi kwenda na Mungu au hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama hatuko katika imani hii. Kitabu cha Waebrania kinatufundisha mambo ya msingi ya muhimu sana. Kitabu cha Waebrania, ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ile ya 3 na mstari ule wa 11. Sura ya 3 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kama alivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia lahani mwangu. Kwa nini? Mungu anajaribu, au mwandishi wa kitabu hiki alikuwa anaonyesha makosa ya watu walioapa kwa njia zingine ambavyo hawamwamini Mungu, Anawaambia kwamba hakika hawataingia rahani mwake. Kwa nini? Kwa sababu imani zao haziko sawasawa na kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yao. Na msikilizaji na mtazamaji wangu, nikwambie kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili tuwe na uzima, na katika kuwa na uzima huo tuwe nao tele kwenye maisha yetu, na tutamuona Mungu akifanya. Maandiko mengine yapo, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inatuambia hivi, mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu bado anatuonyesha kwamba kumbe Mungu anapenda sana mtu mwenye haki ambaye anaishi maisha ya kumwamini yeye. Pasipo kumwamini Kristo na neno lake hauwezi kuwa mwenye haki. Lazima utakuwa mtu ambaye ni wa tofauti na njia hii. Lakini kama unatamani kuwa mtu mwenye haki na unatamani kufuata maelekezo ambayo Mungu anataka, uwe mtu mwenye kumwamini Mungu na kufuata yale ambayo Mungu anayaelekeza. Biblia inatuweka wazi kabisa kwamba anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kumbe hata mwenye haki akisitasita, akiacha imani, akiacha ile haki ambayo Mungu amemwelekeza, Mungu anakuwa hana furaha naye. Kwa hiyo asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba ili Mungu awe na furaha na wewe, unatakiwa kuianza vizuri siku yako ya leo. Unatakiwa kuianza vizuri siku yako ya leo kwa kumwamini Mungu, kwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza siku yako hii ya leo unapoanza. Asubuhi hii ni wakati wako mzuri sana wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, Bwana, naomba uanze na mimi. Katika vitu vya msingi kwenye maisha na vitu ambavyo vinatakiwa ili kwamba mtu uweze kuikuza imani yako ni pale mtu unapojizoesha kuwa karibu na Mungu. Unaomba, unamwambia Mungu kwenye maisha yako, Bwana, nahitaji unikumbuke, nahitaji uwe pamoja na mimi, nahitaji unibariki ninapokwenda kazini leo, asubuhi ya leo, natamani nikutane na wewe, unionyeshe mambo ya kufanya, ukaniongoze hata pale kazini ninapofika, nifanye vitu vya msingi, vitu vya maana ambavyo vitakupa utukufu Mungu. Nisiwe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kufanya mambo ya ajabu. Mungu atakusikiliza, na Mungu anapendezwa na watu wenye kujishughulisha na yeye, anapendezwa na watu wanaofanya vitu kwa ajili ya kumtegemea yeye. Nikwambie ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, hasa anapoyatafakari vizuri maneno ya Mungu na kufuata yale ambayo Mungu anatamani uyafanye. Lakini hebu twende mbele kidogo kabla hatujafika kwenye maombi. Kabla hatujafika kwenye maombi, twende mbele kidogo. Biblia inatufundisha mambo mengi sana. Utasoma mwenyewe pia katika kitabu cha Hesabu sura ile ya pili. Utaona mambo ya ajabu hasa katika ule mstari wa 4. Lakini pia Waebrania ile ile sura ile ya 11 mstari wa 6, Biblia inatufundisha jambo tena la muhimu sana pale. Inatufundisha jambo la muhimu, inasema hivi, inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo au yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo nilikwambia kwamba ukiwa mtu wa kumtafuta Mungu kila kuitwapo leo, kila siku, Mungu hawezi kuzisahau njia zako. Mungu hawezi kuzisahau njia zako kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeambatana naye. Na Mungu ameahidi kabisa kwamba hatakuacha hata ukamilifu wa nyakati. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura 28 mstari ya mwisho kabisa, Mungu ameahidi hatakuacha hata ukamilifu wa nyakati. Na mimi nikwambie ya kwamba nina imani ya kwamba Mungu hawezi kukuacha hasa pale unapompa nafasi ya kwanza. Asubuhi ya leo unapoamka, Unafanya kitu gani cha kwanza? Ni kitu gani ambacho umekiweka kipaumbele, ya kwamba unapoamka tu pa umeamka, ni kitu gani ambacho unakifanya? Unajua kuna watu wanafanya mambo yao, wakati mwingine wanakumbuka shida ambazo tayari alizipitia siku iliyopita, anazikumbuka hizo na zinachukua nafasi kubwa. Wakati mwingine mtu amelala anaota na ndoto akigombana labda na marafiki zake, wamekelana huko kwenye kazi. Lakini nikwambie kwamba tengeneza mazingira, kumbuka, mkumbuke Mungu kwanza, mpe nafasi Mungu ya kwanza. Unapoamka sema, Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeniamsha salama. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami toka nilipolala siku ya jana. Umenilinda, umeniongoza katika njozi, nimekuona ukinionyesha mambo makubwa, na katika hayo Bwana nimepata kujifunza jambo la msingi. Jaribu kuwa mtu mwenye kumshukuru Mungu kwa namna ya tofauti, na Mungu atakutokea kwa namna ya tofauti. Mungu ambaye tunayemwabudu, Mungu aliyetuumba akatuweka kwenye dunia hii, anayo mambo mazuri kwa ajili ya maisha yetu. Ni kuahidi ya kwamba utakapokuwa hivyo, utakapokuwa mtu mwenye kumkumbuka Mungu, nafasi ya kwanza ukampa Mungu, hataacha kukutokea. Atakutokea kazini, atakutokea kwenye masomo yako, atakutokea katika kila eneo ambalo unalolifanya, hata kwenye familia yako hatakuacha. Ataponya maisha yako, ataponya watoto wako, ataponya kazi za kila aina ya mambo unayoyafanya. Mungu hataacha kukutendea. Nikuhakikishie kuwa Mungu tunayemwabudu anafahamu ni nini hasa tunachokitaka, lakini anatamani kusikia wewe ni nini unachokisema na ni nini ulichoweka kwanza kwenye maisha yako, na Mungu atafanya jambo la msingi kwenye maisha yako na hutasahau. Utakumbuka siku moja nilisikiliza kwenye Joy TV Gospel, nikasikiliza mhubiri akifundisha katika kipindi cha Morning Glory, ukasema hakika hayo maneno hayatapita bure. Nihakikishie kwamba Mungu tunayemwabudu hawezi kukuacha. Amekuweka duniani si kwa bahati mbaya, amekuweka ili ufurahie wema wake, ufurahie maisha yako katika ulimwengu huu. Nimalizie kwa kusema kwamba, alafu niende nikakuombee. Nimalizie kwa kusema kwamba Mungu hutumia watu wasiojua. Usije ukajifikiria ukaanza kufikiri kwamba labda kwa sababu mimi sijui, inawezekana mimi sijui kusoma, mimi tangu lini sasa hata Mungu akanisikia. Inawezekana umefanya dhambi mbaya mbaya kabisa, lakini asubuhi ya leo nikwambia kwamba Mungu anayo rehema kwa ajili yako. Mungu anayo rehema kwa ajili yako, ya kwamba Mungu huyu tunayemwabudu anaweza kukurehemu asubuhi ya leo na alfajiri ya leo, anaweza kukurudisha tena kwenye mikono yake na akakulinda tena, nawe utafurahia maisha ambayo unayoyaishi. Nikuhakikishie kabisa kwamba asubuhi ya leo Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Anataka kukuonyesha ni mambo gani unayopaswa kuyafanya. Amini sasa wakati huu, kwa sababu Biblia inasema wakati unaokubalika ni sasa. Amini haya ninayoyazungumza, kwa sababu huyu anayezungumza na wewe leo hakuwa hivi. Nilikuwa ni mtu wa tofauti, ni mtu ambaye sikufahamu Mungu ni kitu gani, lakini nilipotia nia, nilipoamua, sasa ninamuona Mungu anasema na mimi. Nikwambie hivi, leo ni siku yako ya kutoka katika kifungo kile ambacho umekikalia. Asubuhi ya leo na kuhakikishia kwamba unataka kuikuza imani yako, hasa ifike kwenye kilele ambacho Mungu anatamani akuone. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Mungu kwenye maisha yako, na Mungu analo jambo atakutendea, hautasahau. Mtazamaji wangu, ni muda wako sasa wa kufanya maamuzi. Yawezekana hujawahi kusikia habari kama hizi. Yawezekana hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako. Na kuokoka ni njia muhimu sana kwenye maisha yako, ya kwamba unakwenda sasa kuanza maisha mapya, maisha ya kiroho, maisha ya utakatifu, maisha yasiyokuwa na mawaa, yasiyochanganyika na vitu vya ajabu. Unaenda kuanza maisha mapya, maisha matakatifu. Na mimi nikuhakikishie kuwa Mungu tunayemwabudu anakwenda kufanya jambo La ajabu sana kwenye maisha yako. Hebu sasa fumba macho yako mahali pale ulipo, na kama umekaa kwenye maeneo hatarishi, ni kuombe rekebisha mazingira yako, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inakwenda kutokea na itakwenda kusema na wewe, na kwa namna ya tofauti utaona neema ya Mungu ikikuzukia. Utajisikia amani, utajisikia furaha, utajisikia kutembelewa na Mungu, utajisikia neema inakushukia kwenye maisha yako, utajisikia uwepo wa Mungu katikati yako. Hebu sasa unapokwenda kuomba, ni kuombe sasa ukae vizuri na Mungu ambaye anayejua kubadilisha maisha. Atakupa neema ya kufikiri vizuri, atakupa mawazo mapya kwenye moyo wako, atakupa namna ya kufikiria vizuri kabla haujaanza kufikiri vibaya. Hebu fumba macho, na kama hujaokoka, fuatisha kwanza maneno haya ambayo nakwenda kuongea. Ninapoongea fuata nyuma yangu, na Mungu atakwenda kukuponya kabisa. Sema, Bwana Yesu. Sema tena, fuata nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi na alfajiri ya leo. Nimesikia neno lako ya kwamba ninaweza nikafuata njia za kibibilia za kuikuza imani yangu na kufikia kwenye kiwango cha kukupendeza wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa neema na kuona kipindi hiki cha leo. Sasa nimeamua kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu kukufuata wewe na kukuamini wewe. Bwana Yesu, ninaomba uniokoe, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kufikiri na kwa kutokufikiri. Nimejikuta nimeingia kwenye makosa ya kukutenda dhambi wewe. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha waendao mbinguni, kitabu cha wale waliochaguliwa, na mimi niwe miongoni mwao. Katika jina la Yesu, ninakataa mapatano yote na marafiki wote wabaya. Bwana Yesu, unilinde wewe, uniongoze wewe, unielekeze wewe, katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nakwenda kukuombea. Mungu anakwenda kuponya magonjwa na kila shida zinazokusumbua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha mawazo mabaya yakawa mawazo mazuri. Wewe ni Mungu unayetembea kwenye mioyo ya watu na ukabadilisha kila jambo lisilofaa, ukaliweka katika maeneo ambayo laweza kufaa kwa wakati mwingine. Mungu wangu na Baba yangu, ninaharibu kila magonjwa na kila shida zinazowasumbua watu katika maisha yao. Wengine wanateswa na nguvu za uzinzi, na wengine wanateswa na mawazo mabaya, na mwingine anateswa na roho ya tamaa ya wizi, wengine wanateswa na magonjwa mbalimbali kwenye maisha yao, moyo, kisukari na kila aina ya magonjwa. Bwana Yesu, ninayafuta katika jina la Yesu. Mungu ukatokee kwa upya, ukamfanye mtu mpya katika jina la Yesu. Ninaharibu na kukemea kila nguvu zote za giza na maroho yote yanayotesa. Kuna wengine hawalali usiku, wanaota ndoto mbaya. Bwana Yesu, ninazifuta kwa jina la Yesu. Mtazame msikilizaji wangu huyu anayesikiliza sasa. Mungu ukampe neema, ukamweke huru, ukamtakase na ukamlinde kwa mkono wako, e Bwana. Alfajiri ya leo akaanze siku upya, akaanze siku upya katika jina la Yesu. Siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya mafanikio, ikawe ni siku ya kubarikiwa kwake katika jina la Yesu. Mungu unayejua kubariki, Mungu unayejua kutazama watu wako, hasa wanaokunyenyekea, wanaokufuata, wanaokutafuta, wanaokupenda. E Bwana, ukawatokee wasikilizaji hawa ambao wametazama kipindi hiki cha leo. Mungu ukawajalie neema, Ukawape nafasi ya kuanza vizuri katika siku ya leo. Kunapokucha, wengine wataelekea makazini, wengine watakwenda kwenye majukumu mbalimbali. Bwana Yesu, kawe pamoja nao, ukawape neema, ukawabariki kazini kwao, wakafanye kazi kwa ujasiri, wakafanye kazi kwa uzuri. Baba, wasiwe kikwazo katika kazi zao, wasiwe vikwazo katika maeneo yao ya kazi. Mungu ukabariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu unasikia na unatenda na unafanya kila wakati tunapoomba. Mungu ukawajalie. Bwana Yesu, ninaibariki siku ya leo, ikawe ni siku ya ajabu, ikawe ni siku ya baraka kwa namna ya tofauti. Baba, ninakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mtazamaji wangu, nikuhakikishie kuwa maombi tuliyoomba na wewe hapo ulipoketi unaposikiliza kipindi hiki, Mungu hataacha kufanya. Nina shuhuda mbalimbali nyingi za watu waliofunguliwa kutoka kwenye ziki, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye kuteswa. Mungu amewafanyia furaha upya, amewaweka huru, amewatendea mambo mazuri. Na wewe leo ni siku yako ya kutendewa na Mungu. Na Mungu anayejua kubariki, abariki maisha yako, abariki familia yako, abariki kila maeneo unayoyagusa. Mungu akakufanyia kicheko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena siku ya kesho. Uwe na siku njema. Bye bye. Asante sana.